As you say, it's the last game of the season. I think for Yanga was a brilliant season in all aspects, in NBC Premier League and CRDB Cup and even in Champions League. The record in the cup was impressive, but for Azam as well, very impressive. And in my opinion, tomorrow will be a great game because, I repeat, in my opinion, there are playing the two best teams in Tanzania who display a nice kind of football, very offensive, very tactically, and for that I think the choice of this place in Zanzibar was magnificent because the pitch is very nice, the stadium is beautiful, the people here from Zanzibar, they deserve to be witness a great game like that.
Coach, they always say that final it's just one game. You either lose or win. Should you expect that you keep your style of playing as you used to play or twist of tactics against Azam tomorrow?
Always I say that the cup is a special game, and final cup is very special game. The style will not change. The style is always there, but football is a game of mistake. The team who do less mistake for sure will be the winner. And in this type of game, you are not allowed to make any mistake. One mistake can punish you. And because we have 90 minutes or maximum 120 minutes to win the game. It's a knockout, and we need to take very, very cautious aspect, especially in defensively, and attacking is very, very clinical when you have one opportunity to score the goal. For sure, it's more psychological, the approach from a game like that, and the team who will be ready to be very, very clever and very well prepared in the psychology aspect, I don't have doubt will be the winner. In football, there are no revenge. In football, give always opportunity to play again with this opponent. We lose this game because we did a lot of mistake. Of course, Azam was more determined than us. We analyze, but we don't get that as a revenge. We get that as a challenge, and to correct all these mistakes, even change the attitude, they change a little bit the game approach, and it's for us. It's not again as us. It's for us. It's for our fans, and we want to win the cup. The past is past. We won one game and we lost one game with Azam. I think this is the real game to say, to play, but for me and for the players, for everybody, is to win the game. It's not revenge. For me, when you have this feeling, the revenge, it's bad for your thing, your emotional. You mustn't be emotional in this type of the games. You need to be clever, very, very good in tactical discipline and determined to win the game.
Na sasa ni wakati wa Bacca, mchezaji mwandamizi kutoka Young Africans, kwa niaba ya wachezaji kuelekea kwenye mchezo wa fainali ya CRDBBankFederationCup msimu wa 2023 2024. Kwenu wachezaji, jambo likoje na mnaliendea namna gani?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kuamka salama na kukutana tena hapa. Lakini kwa niaba ya wachezaji wenzangu nadhani sote tupo vizuri. Tumeamka na afya njema, lakini leo tunaenda kumaliza mazoezi yetu ya mwisho kuhakikisha tunakuwa na umakini. Lakini tuambie tu wananchi na mashabiki zetu tumejiandaa vizuri kuhakikisha hii finali hatuitupi na hatuipotezi na kuhakikisha tunatetea tena taji letu kwa mara nyingine tena. Nadhani hilo ni jambo la muhimu kwetu.
Bacca, hii ni fursa kwenu kumaliza msimu na taji jingine la FA. Lakini mnakutana na moja ya timu ambayo imekuwa na upinzani mkubwa. Kwanza Azam FC ni mpinzani wa aina gani kwa namna ambavyo unawaona? Lakini pili, Feisal ametoka kuzungumza hapa, yuko nyumbani, anajisikia raha fainali kuletwa nyumbani. Utuambie na wewe kuwa nyumbani pia kwako inakupa nguvu kiasi gani, na wewe pamoja na wenzio ambao mmetokea Zanzibar, mmewaambia nini wachezaji wenzenu?
Nadhani Azam ni timu ambayo ipo vizuri, ipo na wachezaji ambao wana experience, wana uzoefu na wamekuwa wanatujua kwa sababu kwa wachache wengine tushawahi kuwa pamoja, nadhani wanajua falsafa zetu, lakini kwa ukubwa wetu na umoja wetu pamoja na kujitoa, nadhani tutaenda kuwa bora, tutakuwa bora zaidi ya jana, niseme hivyo. Lakini kuhusiana na swala la Fei kuongelea ipo nyumbani, nadhani hata mimi najisikia furaha kwa nyumbani na mchezo huu kucheza katika ardhi ambayo nimezoea, katika kiwanja ambacho nimekulia, najisikia furaha kuambatana na andamizi wenzangu. Nadhani tutakuwa bora kuhakikisha hichi tulichokifuata tunakamilisha.